Yes. Cawabe Media, mtazamaji wa Cawabe Media, kama kawaida tunaendelea kuzichakata taarifa mbalimbali za kimichezo. Kama kawaida niko na Mr. Black and White Lugano Israel.
Yes.
Ungwe nyingine tena hii.
Mungu ni mwema, uhai ni kitu ambacho lazima tukishukuru sana. Ukiwa mzima, mimi napenda kila siku nianze na Mungu kwa sababu ukianza na Mungu unaanza vizuri sana. Uhai huu bwana ni neema. Mzee, muda wote utakashangaa nauma kidole tu, mtu kimeondoka na kidole tu.
Ondoka na kidole.
Ukiwa hai mshukuru Mungu. Kuna majanga mengi, kuna mitego mingi, kuna watu wanaweza kuwa kuchukia tu hata kikuona kwa sababu ulimwambia ukweli. Kwa hiyo unaweza kashangaa hivyo vitu.
Vipo.
Si tunategemea sana Mungu.
Lugano, tuanze hapa kwa hichi ambacho kinachoendelea nchini. Kuna mchambuzi wa masuala ya kabumbu, kuna baadhi ya vitu ambavyo ana tweet sana. Pengine hii itakuwa na athari gani kwenye soka letu la Tanzania na hichi ambacho kinachoendelea hivi sasa, ili jini ambalo tuko nalo hivi sasa, na kuna baadhi ya vitu anazidi kuviongeza kwenye jini hili
Unajua nikwambie, kuna kitu kimenistua sana. Mickey Junior ambao namzungumza, ambaye ni mwandishi kutoka nchini Ghana, katuingiza kwenye taharuki ngumu sana na mbaya. Na kutoka hapo kwanza tupate picha ya Mickey Junior. Mickey Junior ni mtu ambaye yuko karibu sana na viongozi wa michezo hapa Tanzania. Juzi juzi hapa tulimuona Mickey Junior yuko ameenda Kigamboni kwenye ile jengo, akatoka akaenda Tanga kwenye ile jengo la Tanga na mazingira kule. Yote hayo moja kwa moja mtu mwenye akili timamu utajua mamlaka ya soka Tanzania wamemleta kama sehemu, kama mwandishi wa habari kufanya promotion, dunia ifahamu kwamba Tanga na wapi kumefanyika nini. Si umeelewa? Kwa hiyo ni kitu ambacho kiko wazi kabisa kwamba alikuja nchini kwanza, achana kipindi kingine chote ambacho huwa anakuja. Alikuja amejiongeza kama mwandishi wa habari of course, kwa namna ambavyo amejipromote kufika sehemu kuwa na jina kubwa kama Mickey Junior. Lakini kwa maana vilabu vya Tanzania sasa vimekuwa vikimtumia sana Mickey katika mambo yao mengi sana.
kwenye mambo yao.
Yamekuwa wakitumia Simba, amekuwa wakimtumia TFF, amekuwa wakimtumia Mickey, hata watu wengine, hata wachezaji wa kawaida wamekuwa wakimtumia Mickey. Unaweza mtumia taarifa, anaweza kaipandisha, kuna taarifa hii, yani ameshatengenezea jina kiukweli kabisa. Lakini Mickey ni kinyago ambacho tumekichonga wenyewe. Mickey umaarufu ambao umeupata umetokana na sisi wenyewe wa Tanzania kumtumia Mickey. Kuna kipindi sisi kama waandishi wa habari tulimhoji sana Mickey. Anatoa ufafanuzi wake, anazungumza mtazamo wake kutoka Ghana, si nini. Tumempeleka akawa anatumia zile. Sisi wenyewe ndio tumemfollow sana. Watanzania sisi ndio tumemfollow sana Mickey.
Ndio tunaongoza kumfollow sana.
Tukisema tuna unfollow Mickey, sisi tunataka kumuondoa, ukashangaa amebakia na watu 2000, 1000 kutoka nchi tofauti.
Kapotea kwenye
Kwa hiyo followers wengi ambao kwa Mickey ni Watanzania. Kwa hiyo sasa hata viongozi wa Tanzania wanamtumia Mickey kuleta kama ni propaganda au taarifa au vitu vyovyote ambavyo vinahusika. Umeelewa? Kwa hiyo Mickey afahamu na yeye mwenyewe anajua kwamba Tanzania ndio imemheshimisha kumpa jina kubwa. Mataifa mengine anamuita kwa kuona followers wako wengi ni kwa sababu ya Watanzania ambao tumemfollow Mickey. Si unaelewa? Sasa Mickey amefikia sasa hatua ya kutumika kwenda kutuvuruga sisi wenyewe. Kitu ambacho
tuliompa jina anaenda kutuvuruga tena.
kinyago tulichokichonga sisi kinataka sisi kituathiri. Kumbuka sisi tuna CHAN mwezi wa 8, alafu tuna AFCON mwaka 2027.
Yeah, sure. Mwezi wa 8
Hiki ambacho kinafanyika sasa hivi kinatoka ndani ya mamlaka, yaani Mickey ndo anapewa taarifa lakini ambazo zinaleta taharuki ndani yetu. Inawezekana taarifa zikawa za kweli kutoka kwa Mickey. Hebu nielewe, taarifa zinaweza zikawa za kweli kwa sababu yule hawezi kukurupuka tu akatuma mpaka picha ya president ambaye naamini mamlaka ya soka Tanzania TFF walimpa mwaliko aje kutembelea kituo cha Kigamboni na Tanga
za kweli. Ambaye ana viratibu yeye.
ambavyo yeye mamlaka ndo viko chini yao. Walimpa mwaliko ambao sidhani kama kuna Mtanzania mwandishi wa habari kapewa heshima ya namna ile zaidi ya Mickey. Hiyo taarifa moja kwa moja jinsi unajua katuma posti ngapi? 3.
Tatu.
Sawa. Kuna moja ambayo inaizungumzia mamlaka ya serikali kwamba inaingilia au inatumia nguvu kumuondoa President Wallace Karia kwenye mamlaka.
President.
Si unanielewa?
Yeah, nakuelewa vizuri.
Hivi serikali hii ambayo waziri bungeni aliogopa kusema chochote kuhusiana na mgogoro kati ya Simba, Yanga, TFF na bodi ya ligi, Akisema tunaogopa mamlaka kuingilia serikali, ndio wafanye haya ambayo nasema Miki.
Ina maswali.
Waziri Palamagamba Kabudi alisema bungeni, mimi najua kuingilia masuala ya nini ya mpira hayaruhusiwi kwenye FIFA. Huyo huyo ndo amwambie Karia ujiuzuru. Inawezekana, sikatai. Inawezekana kama kuna kitu ambacho hakihusiani na mpira, sawa, ni jinai. Aidha kuna ubadhirifu wa pesa waziwazi au kuna mambo mengi yamefanyika ambayo sio sawa, inawezekana. Lakini sidhani kama serikali inaweza kufanya vitu ambavyo Miki kaviandika. Miki analeta taharuki ambayo haina maana.
Anataka atuchafue Tanzania.
Kaongelea mpaka kwamba nyuma yake kuna TV right ambayo inataka nafasi ya kuonyesha mpira wa Tanzania. Maana yake itoe Azam waingie wao.
Imtoe Azam.
Huu ni mvurugano na yaani tuseme mgogoro ambao anautengeneza, ambao Miki ninaamini, ndio maana anasemaje, Miki anachokisema sawa kinatoka kwa watu ambao wanampa hizi taarifa. Miki yuko Ghana yule ujue, hayuko.
Kuna watu wa ndani humu humu.
Kuna watu wanampa taarifa, pandisha hiki, pandisha hiki. Nakumbuka tunaenda kwenye uchaguzi wa TFF, sawa. Uchaguzi wa TFF una malalamiko mengi. Kwa inawezekana mtu akatumia ruporo hili ya kuleta mgogoro uonekane kama kafu anaingilia vitu ambavyo pengine mtu alivifanya kwa kukiuka kanuni za uchaguzi ambavyo watu wanavilalamikia. Ni ukweli, inawezekana kuna watu hawajafurahishwa na kitu ambacho kinaendelea kwenye masuala ya endorsement. Lakini mimi navichukua vitu viwili. Sawa, hii taarifa inapikwa kwa sababu ya kuwatisha watu ambao wanataka kuchukua hatua zingine kwenye swala la masuala ya uchaguzi.
Swala uchaguzi.
Inawezekana kuna watu kweli wanasema hiki kitu hakiwezekani kabisa. Kwa hiyo hizi taarifa pengine wamezisikia ili kwenda kutingisha kule. Itabidi sasa apewe taarifa Miki au kuwatingishike watu kwamba hey, bwana tunachokisema kiko hivi na hivi na hivi, kwa tufanye hivi.
Apandishe.
Na inawezekana pia, inawezekana kukawa pia kuna viongozi wa serikali, kama kuna mtu alipiga simu uwanjani ambayo kiongozi wa serikali watu waliogopa kumtamka, inawezekana pia kuna maneno yakatamkwa ambayo mamlaka yakatafsiri kama kweli ni kufanya mtu ajiuzuru.
Mtu ajiuzuru.
Inawezekana kuna hivyo vitu, lakini why Miki?
Atumike yeye.
Why Miki atumike kutangaza? Ina maana kuna mtu ambaye amemtumia taarifa Miki. Kwa nini amtumie taarifa Miki? IG nikwambie, mpira wa miguu hasa tunavyozungumzia shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, tuzungumze ukweli, sio mali ya mtu.
Yeah.
Kwa maana pale walipita watu wengi ambao sasa hivi hawapo kwenye zile mamlaka. Hata wewe unaweza kawa rais wa TFF.
Wameshatoka. Yeah.
Sawa? Hata mimi naweza kawa rais wa TFF. Kivipi? Kwenye uchaguzi huru na haki. Kwa watu wasiwazibe watu midomo pale ambapo watu wanapotaka kuzungumzia masuala ya haki. Haki isinyimwe wewe kwa kumpa mtu taarifa ionekane kwamba huyu mtu ameongea vitu ambavyo havina maana. Kwa sababu hiyo taarifa ambayo Miki ameitoa, mimi naamini kabisa na naamini kuna mtu ndani ya mamlaka kampa Miki hiyo taarifa.
Hiyo taarifa ipandishe
Na hiyo ndo kitu ambacho ni kibaya sana, kwa sababu FIFA wanaweza kupata taarifa sawa kutoka ndani ya mamlaka.
ndani ya mamlaka.
TFF wakiandika barua wakiwatumia FIFA kwamba huku tumeingiliwa, mnapigwa nyundo mapema tu.
Napigwa bani mapema sana.
Na hiyo inaweza katumika labda kuna ubadhirifu wa pesa, wa utumiaji mbaya wa madaraka. Mtu akionekana anaguswa kwenye madaraka yake anaweza kapeleka taarifa. Sasa
Si kama hichi kinataka kutokea. Si kama mtu anataka kuguswa hapo kwenye mamlaka.
ina maana serikali lazima pia wawe sensitive sana. Kama kuna tuhuma kabisa za jinai, kuna namna ambavyo serikali inaweza katuma taarifa hata kwenye FIFA committee.
Yeah.
Yaani kabla hujamgusa huyu na kumwambia chochote, kwenye FIFA committee unaweza ukatuma taarifa, ukawatumia taarifa FIFA, bwana tunaomba mje mchunguze. Kwa maana ili usionekane serikali umekuja kuingilia mamlaka ya soka. Kama unajiridhisha kabisa kuna ubadhirifu chochote, kuna uvunjifu wa sheria wa kanuni, FIFA committee inakuja kuchunguza. Ikionekana kuna taarifa kweli hizo, mnakuwa na hoja ya kuchukua hatua zingine. Watu wanaweza kusema bwana wanashtakiwa, mbona Malinzi alishtakiwa? Mbona Malinzi alipelekwa mahakamani na hatukufungiwa?
Jamani,
Unajua Malinzi alipelekwa mahakamani, watu waelewe, ndani ya uongozi wa Malinzi kulikuwa na usaliti. Kwa hiyo taarifa ikatoka ndani ya uongozi wa Malinzi, ndani mle mle ukapelekwa FIFA kwamba bwana kiongozi wetu wa juu itabidi achunguzwe.
mule mule ndani. Yeah.
Manake mamlaka ya ndani yenyewe ilimripoti president kwamba anatakiwa fanya nini?
Achunguzwe.
Achunguzwe. Ndio maana FIFA wakatulia Kwamba bwana huyu mtu ngwana achunguzwe, kuna mambo ya kijinai. Sasa kama mamlaka yote ya ndani ya TFF isipotoa taarifa kule, manake serikali au wadau ambao wanaweza kutoa taarifa FIFA wawe faster sana kufanya nini? Wawe makini sana jinsi ya kutoa taarifa FIFA ili kamiti ije ichunguze, manake umesharuhusu mamlaka ya FIFA kuja kusimamia mpira wa miguu.
Kutoa taarifa kwa
Hata kama kuna jinai ya kiasi gani, lakini lazima mtoe taarifa mapema kwamba kuna hiki na hiki na hiki na hiki. Hiki kitu ambacho anachokifanya Miki kinaenda kuiharibu taswira ya mpira wa Tanzania tuliotengeneza kwa kipindi kirefu.
tuliotengeneza
Inawezekana hiyo taarifa hata FIFA haijafika, lakini inawezekana sasa FIFA ndo anaanza Miki bwana kaposti kuna hiki bwana, nendeni kaangalieni, kuna tunaanza kuchunguzwa kwa vitu vingi ambavyo pengine hata havipo.
kachunguzeni hapo
Kwa hiyo anakuja kuitafua taswira ya mpira wetu. Umeelewa? Mimi sijapendezeshwa na kitu ambacho anakifanya Miki sasa hivi. Kaposti tatu zote zinahusu Tanzania.
mule mule anagusia.
Ehe, mimi nadhani kuna namna kama inawezekana hata serikali tuangalie nani ambaye anampaga taarifa na Miki, nani anamtumia hizo taarifa Miki.
Tuanze uchunguzi kabla hatujaanza kuchunguzwa
Sio nzuri, mimi sijapendezewa. Unajua tuna CHAN afu tuna AFCON. Sawa? Ikitokea haya mambo ambayo yanaendelea sasa hivi, sawa? Mambo yanayotokea sasa hivi yakaenda kuwafikia FIFA, kama hiyo taarifa sio za ukweli, manake umewapa art FIFA kwamba bwana huku kuna sehemu ya kuingiliwa kwa soka.
kwa soka la upande fulani
Ndio maana nimekwambiaje, inawezekana kukawa na ukweli kama kuna mtu alipiga uwanjani wakati Simba anaingia uwanjani kwamba asiingie, ina maana inawezekana kuna viongozi wa serikali wanaingilia, au inawezekana ni viongozi ambao wako madarakani sasa hivi kwenye upande wa soka wanajilinda ili wasiguswe kwa vyovyote vile kwa vitu ambavyo wanavifanya ambavyo wanahisi vikifanyika hivi vinaweza vikajulikana kwa staili hii. Umeelewa?
ni kuelewa vizuri gani.
Lakini kama ni propaganda zinatengenezwa na zinamfikia Miki Junior, mimi naamini Miki Junior anatakiwa kutuomba msamaha.
Na mtazamaji wa Cawabe Media, karibu kwenye mbilinge mbilinge za kimichezo. Mbele yako ni mchambuzi wa masuala ya kabumbu Mr. Black and White Lugano Israel. Kwema?
Kwema, mambo vipi?
Kumekucha.
Ya, namshukuru Mungu. Unajua kama umeamka ukiwa mzima, ukiwa na afya ni jambo la kumshukuru Mungu. Wapo wengine ambao leo hawajaamka bwana IG. Kuna watu ambao leo wanatamani tu wangetoa ili sauti haitoki. Yani kwa tuna nafasi ya kusema Mungu asante. Mimi binafsi namshukuru Mungu kama nimeamka niko salama, ni jambo la kumshukuru Mungu.
Mr. Lugano, tuanzie hapa. Leo tarehe 23, zimebakia takriban siku mbili kuelekea kwenye mchezo wa tarehe 25. Ila mpaka sasa hivi upande wa pili ni kimya, kimya, kimya kithiri. Hichi kimya kinaashiria nini Lugano Israel?
Kimya cha Simba ndani yake kina ushamba. Kimya cha Simba ndani yake kuna ulimbukeni. Kimya cha Simba ndani yake kina migogoro ya ndani kwa ndani. Kimya cha Simba kina migogoro ya nje. Kuna ndani kwa ndani afu kuna ya nje. Kimya cha Simba, nikisema ushamba ndani yake na ulimbukeni, nazungumzia kwamba Simba wanahisi wakitangaza kwamba watacheza dabi watanufaisha Yanga. Sawa? Mimi naona ule ni ushamba mkubwa sana ambao tunauendekeza sasa hivi. Nadhani kuna sababu kubwa sana ya kubadilisha sasa hivi kanuni. Hii kanuni ya mwenyeji ndio atachukua mapato hasa kwenye dabi ya Kariakoo, Simba na Yanga. Tuondokana na hicho kitu. Kinaharibu kabisa.
Kinatuathiri
Kinatuathiri pakubwa. Yaani ni ushamba, ni ulimbukeni. Simba hawataki kutangaza wakijua kwamba watanufaisha Yanga, watajaza mashabiki, watapata pesa. Hivi Simba ya kuifanya Yanga eti ishindwe kujaza uwanja? Jina la Yanga linajiuza lenyewe she. Yaani hata huyu alikama akisema mwenyewe akae kimya asitangaze, maadamu watu wajue kabisa mechi ipo.
mechi. Kwa hiyo na uhakika.
Hiyo promotion haihitajiki promotion, watu wanatakiwa kwenda uwanjani tu, ndio ninachokijua. Huko zamani watu kulikuwa na Simba, kulikuwa na maafisa habari. Kulikuwa kuna mambo ya promotion, watu wanatangaziwa bwana kuna mechi, watu wamejaa uwanjani. Umeelewa? Sasa Simba amefikia sehemu ulimbukeni ambao wanaofanya hawataki kutoa taarifa. Nimeshangaa jana mechi ya mwisho ambayo walikuwa wanacheza nyumbani pale KMC Simba. Nilitegemea mara baada ya ile mechi wangesema kuambia mashabiki zao kwamba mchezo upo, ili mashabiki ambao wako mkoani, wako maeneo mengine wasogee uwanjani. Kwa sababu unajua IG nikwambie, Simba wanaenda kucheza na Yanga, ile ni dabi, inahitaji mashabiki wajae, zile nduru zipigwe za maana, sawa? Kuanikiza kuna maana kubwa sana hasa kwa mashabiki wachezaji wanapokuwa uwanjani. Sasa hebu fikiria Simba wakisema hawataki kutangaza, watangaze siku moja kabla. Maana kuna watu ambao kutoka mikoani, kutoka sehemu mbali, hata hapa hapa inatakiwa ipangilie kwamba labda Jumatano
Alafu ni siku ya kazi.
niandae bajeti yangu ya kuwepo uwanjani. Sawa? Watu siku hiyo hawataandaa bajeti kwa sababu wanajua mechi haipo, hajatengeneza bajeti, atasema uwanjani mimi siendi. Watu wa Yanga wanajua mechi ipo, Yanga wataweza kujaza nyomi uwanjani. Alafu upande wa Simba
Hakuna chochote.
hakuna watu. Simba wakipasuka, mimi nawapa tahadhari Simba. Simba wakipasuka mechi, alafu mashabiki walikuwa wachache.
Wakipasuka hiyo mechi
Mashabiki ambao walikuwa naamini kwamba uwepo wa mechi ya kutangaza mapema na mashabiki wapo uwanjani itaenda kutia morali kwa wachezaji, wataonekana viongozi wa Simba wamehujumu timu. Si unanielewa?
wataonekana
Wamehujumu timu. Kwa sababu gani? Mechi itachezwa, Simba itakuwa na mashabiki wachache, Yanga ambao wameshajiandaa kwenda watakuwa na mashabiki wengi. Morali ya wachezaji wa Simba itakuwa ndogo kwa sababu itamezwa na mashabiki wa Simba. Hebu niambie matokeo yake. Simba inawezekana akafungwa kwa uwezo wao, Yanga anaweza kashinda kwa uwezo wao, sawa, lakini bado lawama zitakuja. Mechi yoyote ya dabi, tegemea lawama lazima imwangukie mtu yoyote, sawa. Kitu ambacho kinaepusha lawama ni sare tu. Ukifungwa lazima tafutwe mchawi.
lawama. Na hichi kinachoendelea kwa upande wa Simba,
Kinachoendelea kwa upande wa Simba kitakuja kuwagharimu. Mimi nawaambia, Ahmed Ally amefanya kazi nzuri. Mangungu mpaka dakika hii alikuwa hana lawama, timu alipeleka fainali kwenye CAF Confederation Cup, lakini kwenye dabi wanajitafutia lawama. Najua kuna mgogoro ambao nimezungumzia ndani yake, kuna mgogoro ambao utaenda kuwagharimu sana Simba. Unapoenda kwenye dabi, nenda kwa tahadhari sana. Hivi kusema nitamnufaisha mtu si nini, lazima mchezaji wa 12 Simba ataenda kukosa uwanjani. Wataingiza timu. Hicho mimi nakijua kwamba Simba wanaingiza timu uwanjani, lakini hawataki kuwanufaisha Yanga kwenye mapato. Hawataki kuwaambia mashabiki zetu nendeni. Umeona paka hata kwenye uwanja wa KMC kuna mashabiki walikuwa wanasema hatuchezi dabi. Mechi zimebakia siku 3. Unasema hatuchezi dabi, ina maana kwamba Simba wanaenda kujikaba wenyewe kooni ya kutokuwa na mashabiki wengi wa kutosha, kitu ambacho kinaenda kuwagharimu uso kwa uso. Yanga ameshajaa, alafu wao wapo wachache.
wako wachache uwanjani,
Wataenda kulaumu serikali bure, wataenda kulaumu jamii bure. Unajua kuna watu wengine wamejikwaa barabarani, oh serikali, yani wewe utembee vibaya afu unaanza kulaumu watu.
watu wa serikali
Umeelewa? Kwa hiyo vitu ambavyo wanavifanya Simba, asije kumlaumu mtu yoyote. Waje wenyewe kujilaumu kwa migogoro yao ya ndani. Unajua wanavutana mpaka dakika hii. Kuna wengine wanasema tupeleke timu, wengine tusipeleke timu. Na kitu ambacho kinahukumu Simba mpaka dakika hii ni ile andiko ambalo liliandikwa kabla ya dabi, kabla ya tarehe 15 ambayo dabi itakiwa ichezwe.
kabla ya dabi
Waliandika kwamba kama tarehe 15 hatutacheza hii mechi, hatutacheza mechi yoyote ile.
ile, kile ndio kinawakaba
Kile kinawakaba, watatokaje, watasemaje, watawaambiaje mashabiki? Sasa kuna mashabiki ambao wamebakia kuwa na picha ya ile barua ambao mpaka dakika hii ukiingia kwenye peji ya Simba utakutana nayo. Si umeelewa? Hicho kinawakaba sana uongozi wa Simba. Na uongozi wa Simba wao huo mgogoro wameutengeneza wa ndani, ambao unasema mgogoro wa ndani ni Simba wenyewe. Kwa sababu kuna mashabiki ambao wanasema hatuchezi kwa sababu wanaamini kama uongozi ungeamua kucheza hiyo mechi ungetangaza kwamba tutapeleka timu.
peleka timu
Umeelewa? Lakini kwa sababu uongozi hujasema, wanasimamia ile barua ya mara kwanza, kwa maana taarifa kwa umma ambao waliitoa Simba. Sasa kuna wengine wanaamini tunacheza kwa sababu kama suluhu ilifanyika na Dr. Samia Suluhu Hassan, wakazungumza akakubali, hakuna mtu anaweza akapinga kauli ya serikali.
Samia Suluhu Hassan
Simba hawezi na haiwezi kutokea. Kwa watu wanaamini mechi itakuwepo. Kwa kuna watu hawa wawili ndani ya Simba, kuna mtu tukacheze mechi na kuna mtu tucheze mechi.
achezi mechi
Sasa hiki ambacho anakifanya kwa maana ya viongozi kinaenda kuwagharimu kwa namna moja. Labda Simba wakashinda hiyo mechi, kitaondoa.
ndio kitaondoa
Simba wakifungwa, wale ambao walikuwa wanasema tusicheze mechi wataanza kulaumu uongozi.
waliokubali
Kwa nini mruhusu mechi ikachezwa? Wale ambao kama mechi itashinda, kama atashinda, wala watakufa kifo cha kawaida, kwamba watapotelea, kwamba eneo watasaulika mambo yote hayo wakishinda Simba. Si umeelewa? Kwa hiyo mgogoro Simba hasa kwa viongozi unatengenezwa na viongozi. Kwa upande wa Simba mgogoro unatengenezwa na viongozi. Viongozi kama angetoka siku ya kwanza tu angesema tunacheza, then tulieni. Mashabiki wangeanza kujipanga wenyewe, yaani uwafanyie promo tena Yanga, ila wanajua kabisa tutaingia kwenye mchezo.
Tunaingia kwenye mchezo.
Umeelewa? Sasa sielewi kitu ambacho Simba wanakikwepa kwa Yanga, sikielewi.
Pengine Lugano, huu mgogoro wa Simba Sport Club wa ndani Kama akicheza utaenda kuathiri kwa namna moja au nyingine kupata matokeo dhidi ya Young Africans ambao wanaonekana wanautaka mchezo.
Itawaathiri kwa sababu idadi ya mashabiki itakuwa ndogo. Unajua hizi mechi kubwa za dabi zinahitaji pia mashabiki, ndio maana anaitwa mshabiki anaitwa mchezaji wa 12. Ile nduru ambazo anakuwa anapiga, anavyoanikiza shabiki mle ndani, mchezaji anapewa deni kwamba bwana, kuna watu wanataka ushinde hapo, usiposhinde itakuwaje? Kwa kuna nguvu ya ziada inatumika. Umeelewa? Sasa unaona mashabiki wa timu fulani wanaanikiza kweli kweli, wanapush mashabiki wachezaji wao yani game lifanikiwe. Maana yake wa kwako na wanyonya damu. Kwa hiyo mashabiki wa Simba wale ambao wataenda uwanjani wataenda kuwanyonya damu wa wachezaji wa ndani.
Mchezaji wa ndani
Sasa kibaya sana kikitokea Simba wapasuke. Simba wakipasuka tu, mimi nakwambia mgogoro unaibuka Simba kwa hiki ambacho kimefanyika, kwa sababu kama utakuwa umesikia kuna watu ambao wanamuona Mangungu kwenda kwenye kuitwa ule wito wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, ni kama hakutakiwi kwenda na baadhi ya watu.
Mheshimiwa
Analaumiwa Hasani Dalali, Hasani Hasano pia analaumiwa kwa nini alienda, yeye ni nani?
Sandalali
Umeelewa? Kuna kitu ambacho ninakiona kina madhaifu makubwa ambacho kinaenda kutokea hapo katikati. Watu wanalalamika, yani kwamba kuna baadhi ya watu ambao watakiwa kwenda sio wale.
sio wale.
Kwa hiyo kuna kitu ambacho kinaenda kutokea kibaya ambacho Simba wakipasuka tu ni shida.
Lugano, tunaweza kusema Mangungu anahusika kiasi asilimia ngapi kwenye hili?
Yaani uongozi wa Simba, mimi sio Mangungu tu. Uongozi wa Simba unahusika kwa kiasi kikubwa kuleta mvurugano huu. Yaani taarifa ya mwanzo yale ambao walikubaliana kule, maadamu huyu ni mwenyekiti wa Simba, kwa nini wanamletea vikwazo? Kama kaenda na wawakilishi si mwenyekiti wa Simba, maana yake sisi tunajua kwamba kulikuwepo na nani? Na kulikuwepo na wanachama wa Simba. Na kuwepo Mangungu, maana yake kuna wanachama wa Simba.
Wa Simba kaenda kuwakilisha.
Wote wanachama wako pale. Sasa nashangaa kuna baadhi ya wanachama wao wanatoka, yani adhifu kama ile jambo haliwahusu.
Wanajiingua hivi.
Wakati huo ni mwenyekiti wao, wanachama wote wa Simba anayewawakilisha popote pale ni Mangungu. Sasa si walikuwa wanamtaka nani? Wanamkataa Hassan Dalali. Dalali alikuwa mwenyekiti wa zamani wa Simba. Hasani Hasano alikuwa mwenyekiti, katibu wa zamani wa Simba. Na walioteua waje watu fulani ni Ikulu. Manake huwezi kuwapelekea watu ambao wao hawajataka waende. Ikulu ni sehemu ambapo pana protocol nyingi sana. Sasa nashangaa huo mkoroganyo eti unatokea kuelekea dabi. Bana, mimi naiona hatari kwa Simba mara baada ya dabi hii. Sawa?
Hatari kubwa sana.
Hatari ya mvurugano ndani ya Simba mara baada ya dabi hii. Kwa hivi vitu vinaendelea. Hiki clip kitunzo utakuja kuniambia. Nazungumza leo hii hapa. Tarehe ngapi leo?
Leo tarehe 23.
Leo tarehe 23 kwenda tarehe 25. Baada ya dabi haya yanayoendelea haya, kuna mvurugano mkubwa ndani ya Simba.
Lugano, kwa kile ambacho wamekitengeza wekundu wa Msimbazi Simba kuanzia msimu unavyoanza mpaka sasa hivi.